Kwanza kwa majina mimi naitwa Abdulrashid Adao Mohamed. As you can see behind me, we have some deliverance that we want to do, and here I have some messages to read. We, the family members and concerned citizens, have gathered here today at our office because of an urgent and painful matter. That is, we have missed for the last one week Hussein Abdurrahman, who is Assistant County Commissioner attached to Huduma Center, Wajir. We are here peacefully and respectfully seeking information about our brother who is missing. I want to give my brother here also to At least, yes, to second me.
Second.
My name is Mahmoud Abdullah Omar, Bwana Deputy County Commissioner, OCPD in area, the ACC, and all other officials. We are here gathered today as the people of Wajir North Sub-County resident to share a very painful incident that happened to us. We are missing our brother and a senior government official who was missing for the last one week, Hussein Abdurrahman, an ACC attached to Huduma Center, was missing for the last one week. And still, his whereabouts is nowhere to be known. We, the families and the loyal citizens, we have no other right to do other than to gather to the government office to seek information from the government. The government has machineries and way to trace. We need our brothers' whereabouts, whether he's alive or dead. We need to see his brothers from the government. We have no other places to take our information. It is only the office of the government we come. The peace chairman, Bwana Deputy County Commissioner, and his SSC can trace and tell us why a same SSC is missing and his whereabouts is not known for almost 8 days. We are worried. We have not slept for the last one week. We have that painful thing. That's why you see the people have gathered today, and yet it is peacefully that we are sharing our information and difference to office. That is our issue, and we need the government to urgently act and tell us where our brother Hussein Abdurrahman is, Muhammad Abdurrahman is. That is, yes. So we need urgent information. The Bwana Deputy County Commissioner and his other official teams to forward this matter to the government and then trace where Hussein is. And we need an urgent information come back. Thank you.
Assalamu alaikum.
Salam.
DCC, Deputy Commissioner and his team. Leo tumekuja kutembelea ofisi yenu. Kumaanisha shida ikitokea tunakimbia kwa serikali. Kijana yetu mmoja ambaye alikuwa manager wa Huduma Center huku Wajir alikosekana almost since 38 up to now, up to date 15. Juzi vijana wetu, familia wetu, wale wengine walienda kupeleka hiyo kesi yake huku mahakamani. I think mliona kwa hizo news na huku magazeti zingine. Kwa hayo machache, tunaomba serikali afuatilie huyo kijana yetu atuletee. Asanteni sana.
Aniga af Soomaaliya ku hadla.
Sawa, sawa, it's okay.
Magacayga Abikar Garaar Xuseen la yidhahda.
Mimi naitwa Abikar Garar Hussein.
Wax badanoo ku hadlayna ma jirtee, wax yaraan ka hadla. Nin baa naga maqan oona ah shaqaale dowladeed.
Kijana amepotea na yeye
Ambaye ni mfanyikazi ya serikali.
Markii xaaladda sidaas taho, ninka anaga meel aan ku ognahay ma jirto.
Wakati hali iko hivyo, sisi hatujui kijana ako wapi.
Laakiin dowladda waxaan ka rabnaa haddiis gacanteeda ku jiro iyo haddiis gacan cadow ku jiroba inay ayada raadiso. Iyada ayaa indho dheer leh, dhiga dheerna leh, oo waxna maqashaa dhaqsi, waxna u aragtaa.
Sisi ile kitu tunataka, hatujui kijana ako wapi, lakini serikali iko na macho mrefu na masikio mrefu. Kama iko kwa mkono ya serikali ama kwa mkono ya adui ingine, serikali wanaweza jua. Ile kitu sisi tunataka serikali ifuatilie, juu iko na mkono mrefu na masikio mengi na macho mrefu, atuambie kijana yetu ako wapi.
Aniga tayda waaba gaabanta, intaas kale.
Yangu ni machache na ni hiyo tu.
Ama mkono ya adui ingine. Tunataka kujua kwa haraka, serikali kuanzia president mpaka wale wa chini, tunataka kujua Hussein iko wapi, ama chochote wamesikia atumwambie, kama sisi ni jamaa yake, watu wake, mabibi zake, eh? Serikali ana mkono mrefu, anaweza jua wacha ya Kenya, anaweza jua ya nje. Kwa nini asijue mtu yake, mfanyakazi yake iko kwa ofisi, ametolewa? Hakutolewa kwa nyumbani kwake, ametolewa ofisi. Na hiyo ndio ametuweka shaka kubwa sana, na tunasikia uchungu sana. Mzee, kama ingepatikana barabara, at least ingesema ni adui mwingine ndio amebeba, lakini ndani ya ofisi yake.
Anasema sisi hatujui kijana yetu ako wapi, alikuwa kwa kazi ya serikali na bado, lakini tumekosa, hatujui ako wapi.
Sida idinkaas uniform xirantiin, aad uniform xirnaa.
Vile hii imevaa Uniform, ndo alikuwa amevaa uniform asubuhi hiyo, alienda kazi.
Meel aas ku maqan ma kasayna. Haddaan meeshaan ka baxno, Wajeer County ku soconnaa. Kii laga meheraa, gabar laga meheray.
Anasema kutoka hiyo
meel aan Wajeer Ajuuraan dagaal ma kicin. Ajuuraan dagaal ma kicin. Bilaayo ma raba. Ajuuraan bilaayo ma raba. Bilaayo uma dan laha. Bilaayo weligaana ma kicin.
What? What? Anasema sisi kama Ajuran hatujawahi kosea serikali. Tukiacha hiyo ofisi, tunaenda ofisi ya county commissioner.
Wiilkayna meeshiis ku maqan yahay. Rag baa nagala soo saaray meel allah meeshii asaariya.
Anasema ofisi ya Deputy County Commissioner na ofisi ya County Commissioner, serikali yote, tunataka kujua kijana yetu ako wapi na watuletee kwa haraka.
Shaqaas nooga maqnaay. Sidiis idinka uniform qabtiin, uniform qaba dawladaas ahay.
Vile mlikuwa leo mmevaa suti, mlienda ofisi, na alikuwa amevaa akaenda kazi.
Meelaan la geyn ma kasayno.
Hatujui nani amebeba.
Dawladda xaqaali maaha, cadaaladna maaha.
Serikali sio
Transparent. Transparent ne.
Sio transparent kabisa kwa hii maneno.
Waraan bay Ajuuraan khayaanadan ku haysta oo wiilkan aas meel maqan ma hidiiba meel aas ku dhacay aan kasayno.
Hii ndio mara ya pili kijana tunakosa na serikali hakuwa
Wiilkayna maanta dawladda
Anasema
Anasema, mnisikie mandugu zangu,
Anasema ndugu yetu anakosekanwa kwa muda. Anasema kijana yetu tulikuwa tunajua kwa mkono ya serikali na mfanyikazi wa serikali. Hatukuwa tunaulizia wala hatukuwa tunafuatilia. Sasa hii shida ndio imetuleta. Na si mara moja imetufanya. Anasema tumbo imepuma. Na ni serikali inatukalia. Ama ni raia ndio wanatufanya hivi. Anasema sisi hatuna bunduki wala hatuko armed. Nini inatumaliza, ni serikali ama ni adui nyingine? Serikali kama anaona mbali na kuna macho mrefu. Bado kuna masikio mrefu. Sema serikali niko na macho mrefu na masikio mrefu na anaona mbali. Tunataka serikali watuletee kijana yetu akiwa hai ama amekufa.
Ma ahe meelaas ku jira, meeshiis ku jira hanoo sheeg.
Serikali atuambie kama iko kwa mkono ya adui ama iko kwa serikali.
Dawladda maan la dagaalamay?
Sisi tunapigana na serikali?
Ajuuraan ciyaal ma dagaalamo.
Sisi hatuamuki na hatuingii fitina.
Haddaan kacno, cunug ma naga heray.
Tukiamuka, Tutakufa zote.
Aniga oo joogaa hadda bilaaba.
Anasema mimi sasa hivi nanianzia.
Anaa bilaaba.
Mimi nimejivolunteer hata mimi nikufe.
Geel iyo lo'da aan qaban qaabin.
Anasema ile ngamia na mbuzi
Anaan qaban qaabin, haddii kale he nabad, haddii dawladda rabto.
Fitina.
Dawladda haddii nabad rabto.
Yes.
Wiilkayna hanoo keento. Hanoo keento wiilkayna.